Firdaus TV,
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Firdaus TV. Hivyo ndivyo ambavyo shekhe anawasili katika viwanja hivi ambavyo vya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama unavyoona msafara wa mabodyguard, lakini pia katika lazima kabisa la kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndivyo ambavyo anavyowasili katika viwanja hivi, na ukiangalia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako wengi sana eneo hili ambalo wamekuja kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndivyo ambavyo anavyowasili katika viwanja hivi vya Shamsia, na muda huu ndio wenyeji wa jambo wanafanya jambo, lakini pia tukiangalia wanasema katika usiku mzuri kabisa ambao Madrasatu Shamsia Islamic Center mtaa wa Yombo Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Shikamane, tupendane, kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo maneno ambayo yanayosoma katika eneo hili lakini pia hivyo ndivyo ambavyo wanavyozungumza kauli mbiu ambayo iliyokuwa bora kabisa kwamba tushikamane, tupendane, kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio maneno ambayo yanasomeka katika usiku huu. Ukiangalia pia wapo viongozi mbalimbali wa dini, lakini pia wale mapacha wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako hapa kwa ajili ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida yake Sheikh Sharifu daktari huyo basi pale ambapo anaposwalia kiongozi wa umma huinuka na kuanza kuhesabu kile ambacho Allah amemjalia. Amekuwa si mara ya kwanza katika jambo hili la kufanya kile ambacho kilichokuwa bora. Nikwambie tu endelea kuwa nasi, subscribe, like, comment na kushare Firdaus TV. Kama ulivyoona hapo, huyu bwana ni katika wale wawamba ambao wanapenda kumswalia kiongozi wa umma, lakini pia anavyotaja kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wao yeye huinuka na kufanya jambo hilo biidhnillahi alkarim. Endelea kuwa katika TV yako bora kabisa ya Firdaus TV ili uweze kujipatia kile ambacho kilichokuwa bora. Nikwambie langu jina ni Ramadhani, lakini pia nyuma ya kamera ni Director Awazi. Bado tuko hapa, lakini pia muda huu ni muda ambao wa kusikia sifa ambazo anatajwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hii ni Firdaus TV. Tuko hapa katika hadhara ya kumsifu kipenzi cha Waislamu Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapa niko na mmoja wa viongozi wa Madrasa Shamsia ambao wao wamekusanya hadhara hii kutoka maeneo mbalimbali. Kwanza wakufahamu jina lako na viongozi wapi na wapi ambao umewapata kwa siku hii ya leo.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Hamis Kitisa, ustaz wa Madrasa Shamsia. Ama ndugu ambao wamehudhuria wametoka sehemu mbalimbali, wengine wametoka Morogoro, kama yule ambaye kwamba aloimbia katika madrasa yetu anaishi Uingereza, aliingia jana tu kwa mapenzi yake ili ahudhurie katika maulidi yetu, na sisi tukafurahi. Na kuna mashekhe Abul Hassan kutoka Mombasa na shekhe wetu wa mudiri wetu hapa kutoka wa Shamsia kutoka Mbagala na mashekhe mbalimbali ambao kwamba walihudhuria ni kutoka sehemu mbalimbali tulikuwa nao. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ametujalia, kwa sababu tuliwapenda wakawepo, na kipenzi chetu Sharifu Firdausi pale alikuwa yeye ndio tulikuwa tumemwekea kipao cha mbele kabisa kuja kuipamba hadhara yetu. Mashallah amekuja, ingawa amepata mazongozongo ya namna fulani fulani, lakini ameweza kufika kwa wakati sahihi Na amefurahisha na jamii wamemkubali kwa sababu watu wanampenda, na ndio maana sisi tukasema watu wa Shamsia tumlete maeneo haya ili waweze kumjua namna vile anavyofanya huduma zake za kiroho na huduma mbalimbali za kijamii. Kwa mashallah, kijana huyu sisi binafsi watu wa Shamsia tumeshamweka nafasi ya mbele na ni ana nafasi ya kutosha kabisa kwetu sisi, na mapenzi tuliokuwa nayo mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Labda wanashamsia, nini siri ya kufanikiwa mpaka leo mmeweza hapa kuhudhuriwa na Sheikh wa mkoa wetu wa Dar es Salaam? Nini siri ya kufanikiwa kwenu?
Ni mapenzi makubwa ambayo yeye anayo na sisi, na sisi vile tunavyojitoa kwake ndio hilo ambalo limepelekea. Ni kweli Shekhe leo hali yake ilikuwa mbaya sana, alikuwa anaumwa na akatuomba, jamani, mimi naumwa na msiba huu wa mzee Ali Hassan Mwinyi, na yeye kesho anatakiwa leo usiku huu akapumzike saa 1 saa anaingia kwenye ndege kwenda kuhudhuria msiba, lakini kwa mapenzi aliyokuwa nayo akaweza kufika hapa.
Hadhara hizi zinakuwa na historia, labda wanashamsia kwenu hii ni niseme hadhara ya ngapi toka mmeasisi rasmi?
Hii naweza kusema inakwenda umri wa mtu mzima. Nikisema umri wa mtu mzima kwa maana Shamsia imeanzishwa mnamo mimi sijazaliwa. Baba yangu pia alisoma Shamsia. Imeanzishwa kwa history tunasikia imeanzishwa katika mnamo mwaka 69 kwenda 70. Kwa hiyo kutoka hapa, lakini rasmi kupata jina la Shamsia ni 71 70 ndio imeanza kugawa jina la Shamsia na marhum Shekhe Amrani Kilemile ndio ambaye alitoka Tamta akaja nalo hilo jina akatuletea. Alikuwa na Shekhe Salum Nasor Darweshi, akawa yeye ndo alikuwa partner wake, wakasema bwana tuanzishe madrasa. Sheikh Daru akasema mimi nalo darasa, basi tulite Shamsia.
Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mwezi huu wa Shaabani kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, nini wito wako, nini kauli yako kwa jamii nzima ya Kiislamu duniani kote?
Wito wangu kwa Waislamu wote kwamba tuukaribishe mwezi wa Ramadhani kwa ushuu na tuzingatie funga. Funga ni wajibu kwa Muislamu, alafu funga ina faida kama vile anavyosema Mtume, sumu taswiha, unapofunga utapata afya. Kwa hiyo ndani ya funga kuna vitu vingi sana, kuna afya katika funga, kuna thawabu kwenye kufunga, kuna kitu wema baina yangu na wengine na wengine, ndio funga inatengeneza Uislamu. Kwa hiyo ina masomo kubwa sana funga. Kwa hiyo tunawaambia Waislamu wenzangu, watu wote wao wajiandae na funga, tena Mwenyezi Mungu aweze kuzikubalia funga zao.
Amina, nikushukuru.
Amina.
Asante mtazamaji wa Firdaus TV, tukiwa tunahitimisha hivi niseme tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na hapa tulikuwa tukimsikiza Ustadh Hamisi, ni mudiri wa Madrasa Shamsia hapa Temeke, ambaye kwa hakika ameweza kuzungumza historia ya madrasa hii kwamba ni umri wa mtu mzima. Jiangalie. Lakini hii ndio iko hivyo. Nyuma ya kamera alikuwepo Awadhi, lakini sanjari nayo niko na mwenzangu hapa kuhakikisha moja na mbili majambo yanakuwa yako sawa. Director Vasha, wakati tunamwelekeza Sheikh Hamisi kwenda kukaa kule, umekuja hapo umekuta wanashamsia wanapiga dundo. Upande wako likoje?
Mimi niseme kwa upande wangu naweza tukaona kwamba jinsi gani ambavyo walivyojipanga. Unajua mimi ninachoamini kupitia madrasa hizi zinapokaa mwaka mmoja bila kufanya jambo lolote au mwaka wakajiandaa, basi wakija katika jambo hasa Shamsia, nimeona jambo kubwa adhimu. Nadhani sijui kama umeliona.
Mimi sijaona, labda uniambie.
La shekhe kuinuka, nafikiri kama 100,000 hivi imetoka. Ile ndio tukio ambalo kila siku nasemaga Sheikh Mungia, katika fursa ya vijana ambao Allah amewachagua na kuwapa vipaji vikubwa na kuweza kufanya kile ambacho kilichokuwa bora. Sheikh Sharif, ili ambalo limefanywa hapa, mtu mwingine kutoa tu kumpa mtu shilingi 10,000, 5,000, shekhe, ni jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu katika swala zima. Lakini pia wamejiandaa, mimi niseme Shamsia msimu huu wamejiandaa, wamefanya jambo kubwa kama ujumbe unavyosema tushikamane, upendo, lakini pia wanasema kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Wamekuja na miundombinu mzuri hasa katika kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji wa Firdaus TV, tunaendelea kusema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiyo sio hali yako. Vasha, kabla hujaondoka, director, kuna Kitu kingine ambacho nami nimekiona kama surprise, hawa Kingo Property wamemwambia mwalimu yote wa madrasa wako tayari kumpa kiwanja bure ajenge, ingawa wamesononeshwa na viwanja hivi ambavyo wanavitoa walimu kuviuza. Labda kwa upande wako tuchukulie hili la walimu wa madrasa kupewa viwanja bure na Kingo Property, upande wako likoje?
Mimi naweza nikasema ni jambo zuri kwa sababu kwanza cha kwanza wamekuja na njia mbili. Kama mtu utakuwa umeelewa haraka haraka, Kingo wamekuja kwamba jambo la kwanza kuangalia wana madrasa, niseme walimu, lakini pia kuangalia mashehe zetu msikitini. Kama ulivyomsikia anasema kwamba watu msikitini wanapewa, hasa maimamu wanapigana vitu vyuma,
kabisa, kila mmoja anataka wewe mbele.
Kwa hiyo ni fursa ambayo mimi nasema ni mzuri ambayo Shekhe Kingo, mimi nadhani ndio jina lake Shekhe Kingo, amelitumia fursa hii kwa kuwapa nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia, na kama inavyosema katika dini, tukipata kidogo basi tuwape wenzetu. Kwa hiyo jambo linalofanyika mimi nadhani ni katika lile ambalo lilokuwa bora, kuwapa hawa mashehe, kuwapa maustazi, kwa sababu wanatumia akili nyingi kuwasomesha watoto zetu, wanatumia miundombinu mingi ili kutufikishia ujumbe ambao wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naweza nikasema ni liko safi na Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Labda kwako
liko safi na Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Ndivyo anavyohitimisha director wa vipindi hapa Firdaus TV. Huyu ndio director wetu ambaye kwa hakika anasimamia vipindi vyote, sauti unazopata kwenye ubora mzuri, picha angavu, lakini pia nyuma ya kamera akisimama vyema pale editor Awadhi, bila kuwasahau wenzangu crew nzima kutoka kule Marashi ya Karafuu Pemba yuko Harry Mpinga Shari, lakini mwenzangu ni Ukti Farida Sefu, tukishirikiana kwa pamoja nasema hiyo sio hali yako, na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi ni Alhabibi Mungeni, kutakie usiku ulio mwema. Billahi tawfik.
Ya man salaktum anajahu wasabilahu anajahu wasabilahu anajahu anajahu wasabilahu. يا سيد الثقلين يا سيد الثقلين، نورك الكل والورى جزاؤك.
Ndio.
نورك الكل والورى جزاؤك.
أرسله حين برق من سحاب الكفر خلبه، ونطق بعجائب الشعر أكلبه، وسطر الشمس اليقين دخانه، وعبدت من دون الحق المبين أوثانه، فلم يزل صلى الله عليه وسلم يطفئ بالإيمان ذرامها ويبرأ بالقرآن سقامها. سلمت محمد.
نورك الكل والورى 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 جزاؤك.
وإذا سخوت بلغت بالجود المدى.
Ulikuwa wapi Sheikh wa roho bwana? Tunakaa miaka kibao.
إذا سخوت بلغت بالجود المدى وفعلت ماذا تفعل
Kiswaba kidogo.
وإذا سخوت بلغت بالجود المدى. وإذا سخوت بلغت بالجود المدى وفعلت ما لا تفعل الأنواع. وإذا عفوت
Hapo hapo.
فقديرا ومقدرا لا يستعين، لا يستكين، لا يستكين بعفوك الجهلاء. وإذا رحمت فأنت أم أو أب أو أب أو أب أو أب، هذان في الدنيا في الدنيا في الدنيا. هما الرخماء.
Mwamba eh. Kuna mtu mmoja alikuwa na
maana.
Shukrani, shukrani, shukrani sana. Siwezi kukutaja kwa sababu
Ondoka sasa ni Sheikh Ali bin Muhammad Mbwera akifuatana na Alhabibi Rajab Chande, lakini pia bingwa wetu Ustaz Masudi Adam anaomba udhuru, ndio anachomoka hivyo. Amefanya vita vikubwa, na hadhara itambue kwamba tulikuwa naye shekhe wetu wa mkoa Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Omar Kawambwa alikuwepo mahala hapa na ametunasihi vya kutosha, na ameomba udhuru kwa kuwa afya yake kwa leo haiko sawasawa. Tunaye pia mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA wilaya Sheikh Ali Mtulia, hivi sasa ameingia Sharif Ba Hassan, lakini pia yupo Sheikh wetu Sheikh Ahmadi, lakini pia wapo mapacha wa Bwana Mtume Muhammad. Rangi zingine zinakuwa na zoari hizi. Masharifu wapo katika hadhara hii, lakini pia mashekhe wetu wa kata wako wengi sana, kuwataja mmoja mmoja itakuwa mtihani. Wasomaji wetu wa Qur'ani wamejaa katika kikazi hichi wakiongozwa na msomaji bingwa wa zama Ustaz Farhan Rajab Farhani Damia, Sheikh Hassan Shaha yupo hapa na wengine wengi. Lakini tutambue uwepo wa Sheikh Meli, uwepo wa Sheikh Yahya Mtumwa, mzee wetu mzee Slim Abdurrahman Slim yuko katika kikazi hichi. Lakini pia wakati hadhara hii inaendelea, ameingia ndugu yangu Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Inapendaga watu wamuone, manake wengine hawamjui. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri, naomba japo usimame tu, usimame tu lakini pia angalau utoe salamu kwa umma huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi nadhani natosha.
Kijana huyu mashekhe ana kazi kubwa. Ninapenda sana anapofika katika hadhara nimsimamishe asalimie watu wamuone. Kijana mdogo, lakini Mungu amempa alivyompa. Lakini pia yeye mwenyewe anatambua kwamba amepewa vitu, anavitumia katika mambo ambayo Mungu mwenyewe anayapenda. Hapa alipo ana vijana anawalea, anawafanyia watu mambo makubwa. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Lakini pia ndugu yangu Aiwa yuko katika hadhara hii na mashehe wengi siwezi kuwataja wote. Kwa kipekee nitumie fursa hii kuwaomba na kuwatangazia kwamba kama alivyosema shekhe wa mkoa kwamba leo ni mwezi 20. Inapofika miezi hii tunakuwa na ikhtilafu kubwa za mwezi. Sisi kama Waislamu tuko chini ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Sikio letu ni yeye. Itakapofika kipindi cha mwandamo tumsikilize Mufti anatuambia nini na tumfuate. Nimalizie utambulisho. Tunaye hapa Mheshimiwa Diwani Omari Babu, mwenyekiti wa Njaro Abdallah Mtulia, mwenyekiti wetu wa mtaa Sandali
Habibu Ndege.
Naanza yangu kauli kwa jina lake Jalali, aliyemleta rasuli kuiongoza dunia. Rehma zake azizi zishuke kwa Mwokozi, Mtume wetu mpenzi na ali zake jamia.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na sahaba zake bora wenye nyoyo za imara, walio kwetu ni ishara kama nyota samawia. Tukisha Mola hamidi na kuswalia amani, tutajie maulidi ya kuzaliwa nabia.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ni mwezi mfungo sita karne zilizopita, ulimwengu ulipata mtume kumpokea.
Sallallahu alayhi. Sallallahu alayhi.
Mwezi huo mtukufu aliozaliwa sharifu, mjiwe mtakatifu Maka nchi ya Hijazia.
Allah Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na mwaka nawaambieni aliozaliwa Amini 571 ya kuzidia.
Sallallahu alayhi. Sallallahu alayhi.
Ulimwengu ulikiza na uoni mwangaza, kila jema wapuuza, maovu wakakamia.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alizawa muungwana na mamaye Bi Amina, na babaye Saidana alishamtangulia.
Sallallahu alayhi.
Zekajikongoja mpaka nyumba ya hija, kwa hija pote waja na mwana kajibebea.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lama tamma min hamlihi sallallahu alayhi wasallam ala الراجح 9 أشهر قمرية.
Sallallahu alayhi.
آن للزمان أن ينجلي عنه سنا سنا.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وأمه ليلة مولده آسيا، ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية.
Allahumma salli wa sallim. Sallallahu alayhi.
أخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا.
Ya Nabi salam alayka, ya Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka, salawatullahi alayka. Ya Nabi salam alayka, ya Rasul salam alayka, ya Habib salam
ليلة المولد الذي كان للدين سرورا بأمره وزدها وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى، ولد المصطفى وحق الهناء. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولد الشريف أئمة ذو رواية وروية. فطوبى ثم طوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. عطر اللهم قبره الكريم يا شفيع بصلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Shukran. Kwa chini sote tupate baraka ya maulid, tupate dua ya mwisho. Said Hassan au Abul Hassan kiongozi wetu yupo.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.